Sasa Jimson Steven cheza goalkeeper. Heka heka hizo mbwembwe za mashabiki wa Gwambina. Anamimina mpira mzuri ndani huku. Anamtemea mtu Rajab Athman. Dana Lamo. Bruce Kangwa cheza goalkeeper Ibrahim.
Teremka daraja.
Inawekwa pasi nzuri sasa kwa Jimson Steven. Jimson ampindua mtu kama chapati. Jimson! Wow, save nzuri sana ya Benedict Haule. Nduliwa mtu brother, kama anapiga kaifinya kafukia kulia. Akakave tafuta far post. Oh.
Clear. Offside.
Alikuwa Richard Jodi alinionzi mame utumbukiza vizuri sana. Kete shimoni, hakuna mtu wa kugonga. Abraham Meshak Abraham kambani. Meshak Abraham, what a turn.
Jaribio zuri, japo alikuwa na nafasi,
Afriki kile. Rajab Athman weka ndani kule, ule anaipaka mafuta. Fantastic. Richard Jodi anaokea Mudathir Yahya Abbas. Mudathir Yahya. Ule mpira umeenda kusalimia mashabiki. Madakika 45 kipindi cha kwanza cha mchezo wa VPL. Bado huwezi kusema ni mechi ambayo imekuwa na kiwango cha hekaheka za juu sana. Pasi tamu kweli kweli, Meshak Abraham anapokea nafasi nzuri. Oh, yes! Oh, bado Rajas. Tazama pasi hiyo.
irushwa vizuri. Meshak Abraham alipiga pasi, bahati mbaya touch ya Paul Nonga haikuwa nzuri.
Rajab Athman weka ndani kule. Kona kwa Gwambina sasa, weka ndani kule. Kona nyingine tena. Jimson Steven Mwanuka anasema twende twende. Alikuwa kupiga kona. Rajab weka ndani kule, Alinionzi anaondosha. City Amos Charles. Kwa heri. Warembo wawili wakilimwaga segere pale, wengine wakitia kanga. Mmoja kati ya wakurugenzi wa Azam Football Club yuko hapa. AzamFC inamiminwa katika njia, anaipaka mafuta Benedict Haule. Anasema nimekaa golini, si shuka wala blanketi wala koti, mimi ni goalkeeper wa kiwango cha juu. Tazama kona hii, watafanya nini? Rajab Hassan Athman weka kona nzuri. Oh, Jacob Masawe piga kichwa kimoja hivi dhaifu kweli kweli. Hii hapa wao.
Hili ni jaribio la Baraka Mtui, foul ile alitandika shuti ambalo Benedict Haule alienda vizuri. Foul ilikuwa nzuri, lakini alipiga pale pale ambapo goalkeeper.
Bado Azam wanatafutwa pale. Rajab Athman Afana Aleki, hatari kweli kweli ile.
Jaribio zuri, Rajab Athumani akimtest kama yuko fiti.
Jimson sasa katika nafasi ile. Jimson
Jaribio zuri, Jimson Steven Mwanuke
sasa Abraham, oh, tobo ile. Wow. Ahmad Nasor, mwamuzi anasema twende msuli kama amemkaba mchezaji wa AzamFC mapale pale. Oh, wow, hello. Mudathir anasema ha, mimi. Kaambia wewe ndio unakuja kuja tu. Bonge la tobo linapigwa hapa. Ulimuona Mudathir aliachama mdomo hii. Hii inaenda mtandaoni. Maana ubaya wa siku hizi kupigwa tobo sio gizani. Inawekwa tu pale katika mtandao. Hiyo hapo, tazama, angalia mdomo wa Mudathir. Athiri kashangaa mimi. Na hii ndio tukio ambalo limesababisha akabwe na msuli sana. Waliocheza mpira wanajua misuli kikaba, weka corner swing. Oh! Mpira umepita kama mshale pale. Jimson Steven Mwanuke piga kona moja ndani, kona ikapita sebuleni pale. Ni kama unaangalia TV nyumbani, afa anapita mnyama wa hatari. Hiyo hapo. Ah! Kwa nzuri sana kwa Jimson. Seb Abdallah Heri ilikuwa ni lazima. Inamiminwa ndani kule katika nafasi. Oh, wewe mtu alichomesha pale. Hiyo hapo Rajab Athman.
alicheza vizuri, lakini namna ambavyo kichwa kile kilipigwa, bahati mbaya alikuwa tayari amepoteza direction.
Inawekwa kona nzuri ndani kule.
Niyonzima yule, ili mchungaji asalishe au imama aswalishe au angalia hiyo ile scorpion kick. Ah! Yule mlinzi alikuwa anaangalia mpira unakwenda wapi, ameshika roho mkononi. Na Papa Mukulu, papa mkubwa mtu ya Kongo, Mwinyi Zahra. Nasor sasa anamwekea kapteni Masawe, inakataliwa. Hamad Nasor, oh, fantastic. Jimson sasa anataka kuiweka wapi? Bado ni eka pale. Hamad Nasor piga pasi moja hivi, Mudathir anajibu mapigo. Bruce Kangwa kaka, uliona pasi ile yale, nasema unamwaga maua, waridi yo waridi, ah!
Hiyo hapo.
Maridadi sana, akaangalia mpira unafika ukafika. Niyonzima anafanya kosa, Meshack Abraham anamkia Jimson, we kati ya suti kule juu, hiyo hapo kosa la Ali Niyonzima. Yule jamaa kanyosha mguu wewe. Sawa. Rajab Athmani weka ndani kule, time header saving nzuri nje kona. Acha tuone Rajab Hassan Athmani weka kona ndani, kitu kwa faida ya timu. Hamahama weka cross ndani huku inarejeshwa ndani, bado goalkeeper Ibrahim anaambia wewe Gwambina. Rajab Athmani weka ndani kule, cheza vyema mlinzi yule, bado ni eka eka, anawekea Nasor, imekatika. Bruce Kangwa anasafisha. Haji Omari Hama Hama analazimisha kule, mwamuzi anamaliza pambano uwanja wa Gwambina hapa Misungwi mkoani Mwanza.